Mbunge wa eneo bunge la Mavoko kaunti ya Machakos Bwana Patrick Makau amepinga vikali maandamano yanayopangwa na mrengo pinzani wa Azimio la Umoja na kuutaka mrengo huo kuipa serikali nafasi ya kumfanyia kazi mwananchi bila hujuma ya aina yoyote.
Fanikiwa na tumepata.
Akizungumza wakati wa kutoa hundi za fedha za Uwezo Fund kwa vikundi mbalimbali katika eneo bunge lake mjini Athi River, mbunge wa eneo bunge la Mavoko kaunti ya Machakos Bwana Patrick Makau amesema maandamano hayafai kuandaliwa majuma kadhaa baada ya serikali kuchaguliwa.
Kwanza kufanya demonstrations ama picketing ni right ya mwananchi yeyote. Kama unasikia serikali haikupatii maendeleo yale unataka, unaweza fanya hiyo inaitwa picketing ama demonstrations. Kwa sasa nimeona tumeitwa tufanye demonstrations na Azimio team. Bado hatujapewa mwelekeo ama sababu ama tunatarajia nini tukifanya maandamano, nini inakuja.
Aidha, Makau amesema yu tayari kufanya kazi na serikali iliyoko ili atimize maendeleo ya wakazi wa Mavoko.
Walakini nimesema mimi kama kiongozi ambaye nimechaguliwa na watu wa Mavoko, ni vyema pia mimi kuwa na uhuru wa kuongea na serikali ambayo iko, nipate maendeleo ndio nipate kuletea watu hawa. Ukiangalia ile muda mtu anapewa ya kuwa member of parliament ni miaka 5. Na hiyo miaka 5 usipofanya vizuri na serikali ambayo ipo, kuna uwezekano kwamba hawa watu watapata hayo matunda. Na ni vyema pia kukaa na tuelewane na tuelezane kama iko shida ya kiuchumi, kama ni Kenya, nini inasababisha.
Wakati huo huo, amesema anakaribisha mkutano wa vinara wa Azimio unaotarajiwa kufanyika eneo la Mavoko siku ya Ijumaa, bali kuwataka vinara wa Azimio kuwa bayana kwa mwananchi kuhusu lengo la kuitisha maandamano wakati kama huu.